J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Chuo cha Social Education Center kilichopo Manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Shwari. Yes, nje ya viunga vya Azam Complex Chamazi, mashabiki wa Yanga tayari wameanza kujitokeza. Unamwona mbele yako hapo ni Ima Yanga amekuja kushuhudia mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji ambapo leo Yanga yuko nyumbani. Shwari.
Namshukuru Mungu. Vipi hali?
Safi kabisa. Vipi leo umeona kuja kuicheck timu yako ikifuana na Dodoma Jiji, unategemea utakuwa ni mchezo aina gani? Lakini kwa faida ya mtazamaji, majina yako angeyafahamu mwenyewe kujitambulisha.
Mimi kwa majina yangu naitwa Ima Yanga, maarufu mzee wa kulialia, natokea Kigamboni, lakini wengi sasa hivi washanibatiza jina la captain wa mashabiki wa Yanga ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Kwamba wewe ndio captain mwenyewe.
Yaani mimi ndio kiongozi wa msafara au kiongozi wa mashabiki, ya mzee wa kuhamasisha mashabiki. Yaani nikitoka mimi wengine ndo wanafuata.
Kamati ya ufundi.
Kamati ya ufundi kaka, huko sipo tena mimi. Wanavodai wao, lakini mimi nitafanya nini? Ujue mtu akikutunuku kaka, inabidi wewe kubaliane tuna matokeo. Kwa hiyo mimi kaka, upande huo kweli naweza nikasema nipo kwa sababu mimi si mtu wa bara kaka. Kwa hiyo ni michezo ya kawaida tu sisi kwetu hiyo michezo.
Vipi leo Dodoma anatoboa hapa?
Hamna, hatoboi. Kwa hapa sahau. Yaani kwa hapa apange mechi, apange matokeo mengine, lakini kwa mechi ya leo kaka afanye tu anavyojua mwenyewe basi tena.
Kitu gani kinakuhamasisha kwamba leo Yanga unapata ushindi?
Kwanza kitu gani kinachonionyesha kwamba Yanga anapata ushindi? Kwanza mimi kaka, uwepo wangu kwanza mimi ni uwepo tosha katika Yanga Afrika ujue. Kwa sababu mimi kaka, bila mimi kuna watu wengine vichwa vinawauma. Lakini katika ndani ya klabu yangu ya Yanga kaka, mimi na mimi ni mtu muhimu sana ndani ya klabu.
Kimaanisha bila wewe kuna nini humo ndani?
Upande wa pili vichwa vinawauma kinaonaga mimi. Hata kuna media kama hii ya Mtita Jela sasa hivi watu wakiniangalia kaka, vichwa vinauma katika ndani ya klabu yangu. Kwa sababu upande wa pili kaka wataki hata kuniona mimi ndani ya nani ya klabu yangu.
Kwa nini? Kwa nini labda?
Wanajua kaka, kwa sababu mpaka sasa hivi matokeo ni magumu upande wa pili, lakini sisi kwetu tunapeta.
Namaanisha wewe ni kamati ya ufundi.
Sio kwamba namaanisha mali kamati ya ufundi. Mimi ni miongoni kijana, baadaye nitakuja kupewa uongozi mkubwa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa sababu mimi nauona, naona upeo. Nitakuja kupewa uongozi mkubwa. Nitakuja kuumiza vichwa vya watu kaka.
Ndoto yako wewe ni kuja kuwa ndani ya uongozi Dar es Salaam Young Africans pale.
Yaani nitakuja kuwapa raha Watanzania wenzangu. Lazima watakuja kuenjoy. Na ninachoomba Watanzania wenzangu wamuombe sana Mwenyezi wa president, hamna, naweza nikawa mdhamini mkuu. Kwa sababu hii dunia kaka inageuka. Na mimi kaka nishatabiriwa mengi kaka na Mwenyezi Mungu, na vijana wenzangu washanitabiria na wazee wenzangu washanitabiria. Kaka mimi naweza nikaja nikasumbua nchi ujue kaka mimi. Mama Kizimkazi mwenyewe anatii sheria kaka, anatii sheria, anakuambia anipa saluti mama. Kweli nakwambia kweli, mimi marehemu babangu mzazi mwaka 1932 ndo alikuwa refa kandaziwa yote peke yake kipindi kile. Yaani yeye kama akiumwa yule mwamba ligi inasimama, watu wote wachezi mechi, wanabidi wamsubiri mwamba mpaka apone. Hebu jiulize kaka, mimi ni mtu aina gani? Kaka, hiyo swala kuuliza ni swala la kawaida. Kwa hiyo mimi kaka, watu wakwambia maji kufuata mkondo, kwa hiyo maji yanafuata mkondo.
Vipi kuhusu swala la leo, afisa habari wenu wa Young Africans Ally Kamwe amesema kwamba utajengwa uwanja pale Sunu, utaanza kutengenezwa uwanja wa Kaunda pale kwenye jengo lenu la Yanga juu ya maji. Hii kauli unaongeaje? Yaani uwanja utakuwa juu ya maji.
Ni kawaida. Balelalo. Akisema leo vijana wangu kesho mnakula kuku, inabidi kaka mkubaliane. Kweli wana, kwa sababu wao ndio wazee wetu, wao ndio viongozi wetu. Kwa hiyo kaka, mimi siwezi nikapingana na kiongozi yoyote au kauli ya kiongozi yoyote, siwezi nikapingana naye. Wana uwezo leo mlangoni kaka, tupingane naye kwa sababu sio mara moja. Tushachinja supu, tushachinja ng'ombe sisi kaka uwanjani pale Kariakoo makao makuu tushachinja ng'ombe na tushafanya hivyo. Kwa hiyo kaka, mimi na viongozi wangu mimi sipingani nao, wao wenyewe watavyotaka. Sisi tuna uwezo kaka.
Wa kwenda kununua hata Kariakoo pale pale au Posta pale pale kaka, ndio tukajenga uwanja pale pale makao makuu ya nchi. Tuna uwezo kaka, sio kujenga uwanja. BOT, unapajua BOT wewe? Sisi kaka tunaweza kujenga uwanja pale. Kwa hiyo sisi kaka tuna maokoto. Sawa. Achana wengine kaka wanaosoma shule za Mwemkwa, wasemaji wengine wanatoka Mwemkwa. Shule za watu wazima wazifahamu wewe? Kuna wasemaji kaka wapiga porojo, lakini si msemaji wetu. Msemaji wetu ni msemaji mwenye uono na msemaji mwenye akili timamu. Ogopa sana ukimwona msemaji kaka anavaa miwani. Huyo ni mwamba, mtu mwingine, dunia nyingine hiyo. Wewe sasa ni msemaji hata miwani hana. Huyo sio msemaji, huyo ni mwigizaji.
Vipi kuhusu performance ya timu yenu, lakini klabu yenu imekuwa ikiruhusu sare. Tumeona mechi ya mwisho pia ushindi ulikuwa ni mgumu sana dhidi ya Tabora, lakini pia mechi ambayo mmecheza kwenye baada ya NBC kurejea imekuwa ni ngumu sana kwenu, sare ya bila bila.
Hiyo mimi mwenyewe walikuja kwa sababu Tabora, mimi nataka nikwambie ukweli kwa sababu mimi natokea wale Tabora walikuja wakaniomba mimi kwamba wapunguziwe kasi kusukumia moto. Umeona? Kaka tungefanya hivyo watu wangejitoa kwenye ligi. Hapa hapa tu katikati kuna watu walikuwa wanataka kuhamia Zanzibar. Sasa ligi ya bara ipelekwe Zanzibar wapi na wapi? Kwa hiyo kaka walitufuata, mimi mwenyewe nikatoka usiku wa manane nikaenda nikamwomba bosi wangu na wachezaji wangu, jamani naombeni Tabora United jamani tuwapunguzie. Kagera Sugar kama itafaa tuwapeni sare. Umeona kaka? Lakini sasa leo sasa nakuzidishia. Angalia mziki wa Dodoma Jiji. Dodoma Jiji kaingia cha kike. Goli ngapi? Kaka nikisema magoli mangapi kaka? Kuna watu watahama, watakimbia kaka. Dodoma Jiji watakuwa waingizi timu uwanjani kaka. Mimi naogopa kuongea hadharani sasa hivi. Lakini tegemea kaka, hapa ni kama Segerea hapa Chamanzi. Chamanzi wanapoona watu kama kituo cha polisi kaka. Kwa sasa hivi kwa Yanga Afrika kiwepo hapa. Kuna watu kaka wanaogopa kuja Chamanzi hapa, wanakuambia uwanja umechezewa, uwanja umefanya nini na nini? Uongo. Wanaogopa kaka, tunawasukumia moto watu sisi. Aha. Hilo kaka sio swala la kuuliza. Kaka, kama huna kumbukumbu kichwani kwako, naomba uokote kopo, chukua kopo lile, uchukue na mawe, wewe unadumbukiza kila goli, unadumbukiza kuna kikopo, kumbukumbu, weka kumbukumbu kichwani kwako, kwa sababu unaweza ukasahau, kwa sababu kuna raha kubwa kaka hapa itakuwepo.
Neno la mwisho kuambia mashabiki wa Yanga ni lipi? Umefika mapema sana, tumeona baadhi ya mashabiki wakiwa wanachelewa sana kufika.
Mimi kaka kwanza sio kwamba nimechelewa au nimewahi kufika mapema. Mimi nimeingia tangia jana hapa kutoka Kigamboni. Kwa sababu mimi nimejitoa sadaka leo. Nimetembea kwa miguu kutoka Kigamboni mpaka Chamanzi jana. Nimekuja jana usiku hapa. Nimekuja nimekaa kuja kuangalia raha ya timu yangu. Alafu cha pili, nachoomba uongozi wangu au shirikisho la michezo Tanzania TFF, naomba sisi tunaomba tu tunapangiwa hata mechi tu tunacheza mara mbili kwa siku. Asubuhi tucheze ligi na jioni tucheze ligi, kwa sababu kaka sisi tuna vikosi. Umeona? Sisi kaka sio kucheza leo, tunacheza leo, tuna baada ya siku tatu tunacheza. Hiyo haipo. Sisi tunaomba basi afanye basi kila siku, leo tucheze na kesho tucheze. Sisi tunaomba kwa sababu tuna kikosi kipana sisi. Sisi tuna kikosi kipana, mimi mwenyewe naweza.
Chuo cha Social Education Center kilichopo manispaa ya Morogoro mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Pia chuo kinatoa kozi fupifupi, Computer Application and Maintenance, kozi ya upambaji na utengenezaji batiki. Sifa ni kwa wale wote waliomaliza kuanzia darasa la 7. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kwa awamu. Pia masomo ya form 5 na sekondari yapo. Tuna walimu mahiri na vifaa vya kisasa kufundishia. Tuna hosteli kubwa na za kisasa kwa wanaotoka mbali. Chuo kina huduma mbalimbali kama kumbi za semina, kumbi za harusi na sherehe mbalimbali, na kumbi zetu zina full AC. Kwa mawasiliano piga simu namba 0675672604 au 0748399961. Social Education Center for Vocational Training.